Haleluya. Kwa hivyo pale ambapo safari yako inafaa kuishia, kama labda ulifaa kufa ama kumalizia safari yako ama assignment yako ukiwa Marekani, ukiwa Tanzania, ukiwa Kenya, ujue kwamba shetani atakupiga kwa namna yoyote ili hakikishe kwamba hujafika pale. Ndio maana utaona nilikuwa ninaelezea kuhusiana na Paulo. Paulo alifaa kwenda, nadhani alifaa kwenda kwa Warumi, alifaa kwenda Yerusalemu, sijui ni Yerusalemu ama ni wapi, ndio safari yake iishie pale. Yaani ndio akuja aseme kwamba mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kuna mahali ambapo alifaa kwenda ndio amalizie mwendo wake pale. Naye Yesu ndio amalize mwendo wake, ilikuwa ni lazima aingie Yerusalemu. Na unajua kwamba Yerusalemu ni mahali ambapo kila wakati akienda alikuwa na pingamizi kubwa sana. Kwa hivyo Yesu akatafuta namna ya vile ambavyo ataingia Yerusalemu ili aumalize mwendo wake, ili accomplish kile ambacho kilikuwa kimemleta hapa duniani kukifanya. Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akawaita wawili kati ya mitume wake, akawaambia, enendeni katika kijiji kile ambacho kinawakabili. Kwenye kile kitabu cha Marko mlango wa 11 kuanzia mstari wa kwanza pale, hapo ndio tunasoma. Anawaambia, enendeni katika kijiji kile ambacho kinawakabili, mtampata mwanapunda amefungwa pale, endeni mkamfungue yule mwanapunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tusome hiyo verse ndio sasa tuingie deep katika mafundisho. Kitabu cha Marko 11 kuanzia mstari wa kwanza. Maandiko yasema hivi: hata walipokaribia Yerusalemu, karibu na Bethfage na Bethania, kukabidhi mlima wa Mzeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake, akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake, mara mtamuona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu bado, mfungueni mkamlete. Yesu akajua kwamba ndio aingie Yerusalemu, lazima atafute namna ya kuingia Yerusalemu. Na ujua zamani usafiri ambao ulikuwa ni tuseme wa kipasono, tuseme ule usafiri ambao ulikuwa unatumika zamani, watu walikuwa wanatumia punda. Kama ukipita mahali ukiwa na punda ulikuwa unaonekana ni kama unaendesha V8 ama Ferrari ya siku ya leo. Maisha ya zamani yalikuwa tofauti na maisha ya siku ya leo. Yesu akajua kwamba ndio niingie Yerusalemu na niheshimiwe, number one, lazima nitafute usafiri mzuri. That is point number one. Lakini pia lazima nihakikishe kwamba nimekusanya watu ambao wataniingiza Yerusalemu, maana safari yangu lazima iishie pale Yerusalemu. Lazima ni accomplish kile ambacho nafaa kukiaccomplish, kwa sababu kuna watu ambao walikuwa wananizuia. Yesu anasema hivi, anasema kwa sababu kuna watu walikuwa wanamzuia alipokuwa anaingia Yerusalemu, wanamfurusha kila wakati. Akajua kwamba lazima aingie Yerusalemu kwa namna nyingine tofauti. Ujue kwamba Yerusalemu ni mahali ambapo Yesu amezaliwa, ni mahali ambapo alionekana akiwa kijana mdogo. Kwa hivyo kuingia pale kwa namna ya kawaida na watu wa mkumbali sio jambo la kawaida, sio jambo rahisi. Kuingia pale accomplish kile ambacho Mungu alikuwa amemtuma kukifanya, na kweli accomplish hicho kitu, sio jambo rahisi. Maandiko yanasema akawatuma wanafunzi wake wawili. Ukumbuke Yesu alikuwa na wanafunzi 12, lakini anawachukua wawili, anawaambia enendeni mkamfungue punda. Hapa kuna kitu cha kujifundisha kwamba sio kila mtu aliyepewa assignment ya deliverance. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11, maandiko yasema ya kwamba wengine aliwatoa kuwa manabii, wengine mitume, wengine waalimu, wengine yani tumeitwa ama tumepewa assignment tofauti tofauti, na inategemea ni nini ambacho unakihitaji kwa Mungu ili usaidike kwa hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile ambacho unakihitaji kwa Mungu ndio kitaeleza ni mtumishi gani ambao utaenda kwake. Maana tumepewa vipawa tofauti, tumepewa karama tofauti.
Mungu ametupaka kitofauti. Yesu akajua kwamba wakati ule alipokuwa anateua mitume wake, kuna wawili ambao ni watofauti, kuna wawili ambao wako na vipawa za kuelewa kufungua mtu aliyefungwa. Sio kila mtu ambaye ukienda kwake atafungua maisha yako. Pamoja na kuwa Yesu ni yule yule, pamoja na kuwa Roho Mtakatifu ni yule yule, maana huyo mtu labda hajapewa. Ndio maana tuko na watu ambao ni matajiri sana, wengine sio matajiri vile. Yaani watu wako tofauti, wamepewa kitofauti. Kuna watu wengine ni wafanyabiashara, wengine madaktari. Huyu daktari ukimwambia ende achimbe choo kule hataweza, lakini kuna mtu mwingine ukimpea jembe alime itakuwa kwake ni rahisi, kwa sababu tumepewa kitofauti. Yesu akaangalia mitume wake wote, akaona wawili peke yake ndio wamejaliwa neema ya kufungua. Maandiko yasema ya kwamba akawaambia, akawaita wawili, hakuwaambia wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuwaambia enendeni mkamfungue mwanapunda yote, ila aliwapa maelekezo kabisa kwamba mkifika kwenye lango la mji, yule mwanapunda ni nani, ni mwanapunda gani ambaye mtamfungua. Kwa hivyo wale ambao wamepewa assignment ya deliverance wanakuanga wana uwezo wa kulocate, wakaangalia ni nani amefungwa, ni nani wa kufunguliwa na ni nani ambaye ni wa kuachwa. Inawezekana kwenye ule mlango wa kuingia kwenye mji walikuwa wamefungwa punda wengi tu, lakini kwa sababu walikuwa na neema ya kujua ni punda gani ambaye wa kufunguliwa, ikawa ni rahisi kumfungua yule punda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hajapewa hiyo neema, unaweza ukamuona kwamba anaombea kila mtu afunguliwe tu, lakini mtu aliyepewa neema ya deliverance anajua ni nani wa kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu ambavyo hao watu watakuwa wanavijua. Jambo la kwanza, watakuwa na uwezo wa kujua kwamba ni nini ambacho wanafaa kukifanya. That is point number one. Number two, ni wapi wakifanyie. Na number three, watamfungua kwa namna gani, na ni nani wa kufunguliwa, ni nani sio wa kufunguliwa, na baada ya kufunguliwa yule punda anafaa afanyiwe nini. Mtu ambaye hajapewa neema ya kufungua watu, hizo vitu hawezi akavielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wale wawili kati ya hao 12 walikuwa wanajua ni nini cha kufanya wakifika wamuone yule punda, na hata walikuwa wana uwezo wa kulocate hata kama ni punda wengi, wakajua kwamba yule punda ndiye amefungwa. Na namba 3, walikuwa na uwezo wa kujua kwamba yule punda ako wapi, amefungwa wapi, na baada ya kuwa amemfungua watamfanyia nini, watamfungua kwa namna gani, na baada ya kuwa amemfungua wanafaa wamfanyie nini. Hizo information zote walikuwa nazo, maana walikuwa packed na Yesu, walikuwa wamepewa hicho kipawa cha kufungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kila shida ambayo uko nayo unafaa kujua ni nani aliyepewa neema ya kuitatua hiyo shida yako. Wajua, mtoto anaweza kuwa mfupi namna hii, ukamwekea kitu hapa juu asichukue hicho kitu, lakini kwa sababu wewe mwenyewe ni mrefu, utachukua kile kitu utampea huyu mtoto, kwa sababu una uwezo wa kukifikia. Yaani namaanisha hivi, chochote ambacho unakihitaji, kuna yule mtu ambaye Mungu amempa tayari hicho kitu. Hiyo shida ambayo inakusumbua, kuna mtu mwingine ambaye anaona utatuzi wa hiyo shida, anaweza akaitatua kwa dakika moja. Ni kama vile ukienda kwa daktari, ulikuwa unaumwa na tumbo sana, ulikuwa unaumwa na kichwa, ulikuwa unasumbuka sana, lakini daktari anakudunga kasindano kamoja tu, unasikia afueni ghafla, kwa sababu anajua cha kufanya na ako na uwezo, amepewa akili ya kujua ni nini ambacho anafaa kukufanyia ili upate afueni.